Naitwa Shabani Ibrahimu au AKA Kulunge. Sisi bwana, shida ya changamoto ya hapa tulikuwa tuko ndani kipindi kile kabla stendi haijajengwa. Baada ya kukaa pale pale kuna wafanyabiashara, tukawa tunalumbana lumbana nao, nafasi kawa ndogo, gari ni nyingi. Kwa hiyo tukapeleka hili swala halmashauri pamoja na LATRA. Halmashauri tukaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, wakati huo anaitwa Golden Gondwe. Golden Gondwe akatupa kibali cha kukaa kwa muda hapa. Mara kwanza ilikuwa pale, tukatoka pale tukaletwa hapa kwa muda mpaka stendi itakapokuwa imekwisha. Sasa stendi imeisha, tukaanza kubaguliwa tena kwamba tunatakiwa tena tuombe upya ruti. Kwa hiyo ikawa malumbano, sisi manispaa LATRA, au sio bwana, tutaingia kesho, kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Mwisho wa siku sasa tukafuatilia sosi ni nini. Sosi kwamba LATRA akasema kwamba LATRA pamoja na manispaa wakasema sisi ile stendi hatuwezi kuitoa kule kwa sababu tukiitoa kule soko litakufa. Sasa tukawauliza hii ni stendi? Hii hapa hakuna stendi wala hakuna parking. Hii unapoona hii mstari huu ni wa gari ambazo zinakata kona zinaelekea Ona bwana. Sasa kawauliza linakufa vipi wakati stendi iko pale, ukivuka barabara umeingia sokoni, ukitoka sokoni ukivuka barabara tu uko stendi. Kwa hiyo changamoto hapa tukawa tupo kisiasa, si kisheria kukaa hapa, ila tumewekwa hapa kisiasa.
Tangia asubuhi tuko hapa. Unaona? Ukipaki kule juu kule unapigwa faini 400,000 kule juu, na stendi ishakamilika. Unaona bwana, hapa sio stendi, hii ni barabara, eneo la barabara. Tunaomba viongozi watusaidie tuweze kuingia kule ndani, hapa sio stendi. Changamoto yetu, unaona mgomo wote.
Nilikamatwa pale Mwenge kwa Mwamposa pale. Nimepakia abiria nje ya kituo. Wakaingia na wale jamaa ambao wa manispaa, wenyewe wanajiita sijui manispaa wale. Walipoingia wakawashusha wale nani abiria zangu wengine na kusema kwamba tuelekee Mwananyamala yadi. Mimi nikakunja kushukulia, nikawa naelekea yadi kwangu pale kijiweni. Wakaniuliza unaelekea wapi? Nikamwambia nawapelekeni ofisini kwangu ili nikapate msaada kwa tajiri. Wakaanza kumpigia simu tajiri kwamba dereva wako anatuleta huku. Yule dereva nani tajiri akasema kwamba hebu ongea nao bwana, usilete gari huku. Nikaenda yadi kwao. Kwenda yadi kwao wakawa wanataka kuniandikia 800,000. 800,000 ni katika kuomba omba huku na huku huku na huku, wakachukua shilingi 30,000, nikaandikiwa 400,000. 400,000 ndio risiti nilokuwa nayo hapa. Nani kama mlishaiona hapa risiti. Risiti ndio hiyo nilokuwa naye. Lakini hiyo ndio changamoto tuliokuwa naye. Lakini kuna watu wengine wanaandikiwa 200,000, wengine wanaandikiwa 200,000, wengine wanaandikiwa 400,000. Umeona? Wengine wanakamatwa wanachukua 100,000 rushwa tu, yani hiyo ambayo haina risiti, 100,000, wanachukua 50,000, wanachukua 70,000. Sasa hiki ndio kilichotupelekea sisi kwamba kutuuma kwamba stendi yetu sisi ni kule. Kama kule kwenyewe sisi kule hapatoshi. Ndio maana tunajigawa kidogo, tunasema tutembee mbele kwa mbele. Tukisema tutembee mbele kwa mbele, barabara ya Sinza kuna sehemu za junction ya vituo. Vile vituo vyote, kila kitu, kila sehemu utakapokwenda, magari madogo yote yamepaki. Na sisi ndio tunatakiwa tuchukue abiria humo. Kwa hiyo inabidi usimame nje ya kituo uchukue abiria. Tunaambiwa kwamba tumepakia juu kwa juu, juu kwa juu. Faini ya serikali ya askari ni shilingi 30,000, lakini faini ya kwa wao ni 400,000. Hapo ndo panapotuuma sisi. Na ndo maana leo tumekuja huku. Bora tuje stendi tupakilie stendi. Ndio maana tumefunga huku. Maana kutuingiza ndani mashauri haitaki. Unaona? Walituambia kwamba tutaingizwa ndani na mpaka leo hii kuingizwa ndani hatutaki. Tukipakia kama hivi ndo majanga kama hayo. Tumeletewa watu hawa sasa hivi waone wanapiga hela kuliko hata hao maaskari. Ombi letu sisi tuingie ndani, tunataka tuingie ndani na hizi faini tunazopigwa hizi za kiolela holela, faini za aina gani? Wenyewe wanasema hii ni operation kutoka kwa mkuu wa mkoa. Hapo sisi ndio panapo nani mkuu wa mkoa. Ndio maana sasa leo tulitaka hata mkuu wa mkoa aje. Wanasema hii ni operation ya kutoka kwa mkuu wa mkoa. Hiyo na watu wenyewe ninawajua na pale wapo. Na kutajia kabisa walioniambia huyu huyu huyu, walikuwa watatu kwenye gari yangu. Wapo pale.